Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo ya Jumanne ya juma la 9 la mwaka B wa Kanisa, tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2024. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linapatikana katika waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya 3 aya ya 11 hadi ya 15 na ya 17 hadi ya 18, na somo la Injili katika Injili ya Marko sura ya 12 aya ya 17 hadi ya 13. Karibuni sasa tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 12 aya ya 13 hadi ya 17. Walituma kwa Yesu baadhi ya Mafarisayo na Maherodi ili wamnase kwa maneno. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Tumpe tusimpe? Naye akijua unafiki wao akawaambia, mbona mnanijaribu? Nileteeni dinari niione. Wakaileta. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakastajabia sana. Neno la Mungu. Sifa kwako e Kristo. Ndugu wapendwa, Injili ya leo inazungumzia juu ya Wafarisayo hawa wanaomhoji Yesu kwamba ni halali kumpa Kaisari kodi. Wanamuuliza Yesu swali hili kwa unafiki kabisa. Wanamtega. Maneno haya yalikuwa ni ya mtego, na wanakuja kwa maneno matamu kwa kumwambia Yesu kwamba tunajua wewe ni mtu wa haki na unafundisha ukweli na unasimamia ukweli, utazami sura ya mtu. Lakini Yesu anatambua unafiki wao, naye anawajibu kwa kuwauliza. Anawaomba wamletee sarafu ile, na Yesu anawauliza, sura na chapa hii ni ya nani? Nao wanamjibu ni ya Kaisari. Naye anawajibu, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wapendwa, hapa tuna mambo ya kujifunza kama ifuatavyo. Jambo la kwanza la kujifunza kutokana na jibu hili la Yesu ni wajibu wetu kwa Mungu na wajibu wetu kwa jamii. Wapendwa, tuelewe kwamba ulimwengu huu tunaoishi hapa duniani, tunaishi katika ulimwengu wenye pande mbili, ulimwengu, yaani ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho. Na ulimwengu wa kimwili ndio ulimwengu unaowakilishwa na sura inayopatikana kwenye ile sarafu, yani chapa, sura ile ya Kaisari na chapa ile ya Kaisari. Na ulimwengu wa kiroho ndio ulimwengu wa Mungu ambaye Mungu ndiye kiongozi wake. Hivyo katika kutambua pande hizi mbili, tunatakiwa tuelewe kwamba Pande zote hizi mbili zinatudai katika maisha yetu hapa duniani. Lazima tutimize nyajibu zetu. Lazima sisi kama wanadamu na kama Wakristo tujishughulishe na mambo ya kijamii ambayo sarafu hii inawakilisha, mambo ambayo yanatuongoza hasa miongozo mbalimbali katika jamii kama kulipa kodi, kushiriki michango mbalimbali na kushiriki mikutano ya maendeleo katika jamii zetu, katika taifa letu. Hapa Yesu hatukatazi kwamba tusilipe kodi. Ndio maana jibu lake linasema kwamba anawajibu kwamba watimize, wampe Kaisari yaliyo yake. Katika ulimwengu wa kiroho unaowakilishwa na Mungu, sura na chapa yake inawakilishwa na mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26. Chapa yake ikiwa ni taratibu ambazo Mungu amemwekea mwanadamu ndani ya moyo wake ili zimuongoze. Na taratibu hizi zinamfanya mwanadamu afanye jitihada za kuishi maisha yampendezayo Mungu. Jambo la pili ambalo tunajifunza katika jibu hili la Yesu Kristo ni kutokwepa nyajibu zetu kwa kutafuta visingizio kwamba dini inatufundisha kwamba tumheshimu Mungu tu, ila tunatakiwa tuelewe kwamba vitu vyote hivi vimeumbwa na Mungu. Kila kilichoko hapa duniani kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo chapa ile ya Kaisari kwenye ile sarafu ni sheria na miongozo iliyopo kwenye jamii zetu. Inaashiria serikali, inaashiria tawala zetu. Hivyo tuelewe kwamba sisi kama Wakristo, kama wanadamu hapa duniani, lazima tutimize wajibu wetu pasipo kukwepa chochote, wala pasipo kutafuta urahisi wa maisha, wala pasipo kutafuta namna ya kujificha. Tuelewe kwamba Yesu anatualika siku hii ya leo kutimiza yale ambayo tunapaswa kutimiza. Kama tunavyotimiza mambo yetu binafsi, lazima tutimize ya kijamii, lazima tutimize pia na ya kimungu. Na haya ya kimungu ni kufanya jitihada katika sala, kufanya jitihada katika kushiriki mikutano ya jumuiya, kushiriki michango ya kanisa, kuwasaidia maskini, kuwasaidia wazee, kuwasaidia wahitaji na kutenda matendo ya huruma. Hapo kwa kweli tutakuwa tunatimiza yale ya Mungu na tutakuwa tunajenga mahusiano yetu, na hapo tutakuwa tunatimiza wajibu wetu pasipo kukwepa wajibu zetu. Na la mwisho, ndugu zangu wapendwa, tunalojifunza hapa ni kwamba tumeumbwa na Mwenyezi Mungu ambaye ndiye asili ya taratibu zote. Yeye ndiye muumba wa wote vishivo, na vyote ameviwekea taratibu, na vyote vimekuwa mamlaka zake, na vyote viko chini ya mamlaka ambazo sisi tunapaswa kuzitii. Pande zote hizi, upande wa kijamii na upande wa Mungu, una mamlaka ambazo mamlaka haya tunatakiwa kuyatimiza.
Hivyo sisi kama Wakristo tuelewe hivi, tuelewe jibu la Yesu na tuishi pasipo unafiki, kwani tukitimiza nyajibu zetu tutakuwa tumeishi kama Wakristo na kama matakwa ya Kristo yanavyotuhitaji, na zaidi ya yoyote tutakuwa tumekwepa maisha ya kinafiki kama hawa Wafarisayo waliokuwa wanamtega Yesu. Basi ndugu zangu wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFM, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie ili tuweze kuelewa umuhimu wa kutimiza wajibu wetu au nyajibu zetu hapa duniani. Mama Maria, msaada wetu sote, utuombee ili tuweze kuishi matakwa yetu ya Kikristo kama yanavyotudai. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frate Francis Kalist Mrutu wa Jimbo Katoliki la Same, nayesoma masomo ya teolojia katika seminari hii ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.